E bwana, na ripoti kutokea hapa Kahama Airport, na hapa ndiko mahali ambako Young Africans wanashuka wanaelekea kwenye jambo lao pale Ushirombo. Official. Heri.
Yes, heli, Niko vizuri kabisa.
Zima upo lakini. Uko bubu.
Safi kabisa.
Kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Kahama.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Kahama ni mwendo, lakini ni kwa sababu ya klabu yetu Young Africans. Na kingine zaidi kimenogezwa na Peter.
Yaani Young Africans wamenogeza
na Peter.
Yaani anapita.
Peter shule. Naweza kusema Peter mashauriano. Goti, Shalulile, Kangaroo, mzee wa kuchomokea.
Bwana, nianzie hapo kwanza, utambulisho wake kwanza. Wananchi mnasema.
Kusema kweli Peter kufika Afrika, East Africa ni kitu kikubwa mno. Sio tu kufika Yanga Africa bali kufika East Africa. Ni kwa sababu kwamba Peter anapofika hapa mataifa mengi wanajua kwamba kuna ligi Tanzania amekwenda kucheza Peter. Nadhani kwamba Wanamibia wote sasa hivi kwamba roho yao ipo Tanzania. Na wa South Africa wote walikopo pale Mamelodi nadhani kwamba roho yao ipo Tanzania. Tunaongeza mapenzi na tunaongeza utalii wa ndani. Kwa sababu anapokuja Peter hapa nadhani kwamba kuna watu wametoka nje ya nchi kuja kumwangalia Peter na kuja kuiangalia ligi yetu ikoje hiyo mpaka Peter yupo. Na zamani tulikuwa tunajua kitu kwamba akitoka Peter Shalulile ina maana kwamba akimaliza mpira pale Mamelodi anaweza kwenda timu zingine za Uarabuni. Lakini leo Peter Shalulile anakuja Young Africans. Ni kitu kikubwa sana cha kujivunia. Haswa ingopo zamani Peter tusingemweza. Mshahara sisi wa kulipa milioni 80, milioni 150, 200, sisi tulikuwa huko hatujai kufika. Lakini kwa ujio wa Peter naamini kwamba Tanzania yapendeza, apendaye aje.
Bwana, baada ya hapa sasa Young Africans wana jambo lao pale Ushirombo.
Yes.
Niambie matarajio yenu ni nini haswa, lakini pia vile vile mnataraji kuiona kikosi chenu kabla ya siku ya wananchi?
Matarajio ni shangwe kama unavyoona watu wako lele lele kwa ajili ya kuiona Yanga yao. Kwa hiyo natarajia ni sikukuu leo. Leo ni sikukuu Young Africans hapa Kahama, hapo Ushirombo ni sikukuu ya kuchinja, ni sikukuu ya kushangilia, ni sikukuu ya kila kitu. Unajua Yanga ndio timu ambayo inaangaliwa na watu wengi katika peji zote za mitandao. Kwa hiyo ni jambo muhimu na ni jambo bora sana kuiona Yanga ikifika hapa. Niseme tu nikwambie kitu tu kwamba shule lile kama tungesema kwamba Jesus is coming.
Shalulile ni kama
Yesu amerudi. Nakwambia kitu kweli. Shalulile hapa Tanzania ni kama Yesu amerudi.
Bwana, kuna watu wamefanya mengi sana, lakini kwa Young Africans na vibe hili ninaloliona jambo linaonekana limekuwa kubwa sana.
Jambo lipo lele lele.
Uliona watu walikuwepo kule Ngorongoro.
Ngorongoro wala sijui iko vipi. Nimeona tu watu wanabishana kuhusu Bunju, wameweka viturubai, huyu anasema timu yangu, yule anasema timu yangu. Lakini kwamba timu ya ukweli haina migogoro. Hii hapa Young Africans. Hersi Arafat bila kupingwa.
Hersi Arafat Bwana, mgogoro pasina shaka umewazungumzia majirani.
bila kupingwa.
Vipi umeona hizo gongana gongana wanazozifanya?
Hizo wanazozifanya ni tabia za kizamani sana. Nisingependa ziwe zinawatokea. Japo mimi Yanga, lakini singependa hizi migogoro ya Simba inawatokea. Ni migogoro ambayo inadumisha, inafanya udogosha ligi yetu. Sio migogoro mizuri kusema kweli. Waache migogoro. Mimi Yanga lakini sipendi migogoro ya Simba.
Kati ya Murtaza Mangungu na Crescentius Magori, nani unamuona yu mwenye haki zaidi?
Mwenye haki zaidi ni Mangungu. Mangungu ndo mwenye haki zaidi. Mangungu ndo anastahili kuibeba Simba. Mangungu ni mwenyekiti wa Simba. Mangungu ndo mwenye asilimia 51. Mwenye asilimia 51 ndo timu yake. Mangungu ndo mwenye wanachama. Hizo bodi zingine zina wanachama. Wanachama ndo wenye timu. Kwa hiyo Mangungu yupo sahihi anachokifanya. Wanamuonea tu Mangungu katika pande fulani, lakini Mangungu ni kiongozi mzuri. Kama wanamshindwa Mangungu, aje kwetu agombanie katika bodi, achukue ujumbe Yanga. Kama wanamshindwa kumtumia Mangungu, aje Yanga, aje kuchukua ujumbe pale Yanga. Watajua Mangungu ni nani.
Kweli official?
Serious nakwambia, Mangungu ni mtu sana. Serious.
Naomba ile iPhone 12 yangu.
Kapteni.
Kapteni.
Kwa hiyo Mangungu ni mtu mmoja makini sana. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba
unawaambia nini mashabiki ambao wako karibu na eneo hili haswa kuelekea kwenye jambo la tukio?
Wajidai ndio Yanga yao. Yanga Afrika, kila mwananchi na anazaliwa ni Yanga. Ila tu nilikwambia kwamba watu wanabadilika kutokana na pombe kale na wanawake wazee wanabadilika kuja kuwa baadaye timu nyingine kama Simba. Lakini kila mwananchi anayezaliwa yeye ni Young Africans. Ndio maana unamuona kila mtu ana furaha.
Ni sikukuu ya Yanga Afrika. Najivunia kuzaliwa Yanga, najivunia kuzaliwa Tanzania, najivunia kuwa mweusi. Ni Mwafrika wa kwanza kuwa mweusi. Najivunia hilo na mshabiki pekee nilioa. Huwa najivunia vitu vyangu vya asili.
Wengine hawajaoa.
Sijai kuona mimi Mtanzania mshabiki wa mpira ameoa. Ni mimi peke yangu. Na mimi ndo mwenye mshabiki mwenye mke na nina mke mzuri kweli kweli. Ni mimi peke yangu, sijui kama kuna mtu mwingine. Kwa hiyo mimi najivunia hilo kuwa na Farida, mke wangu Mama Ruby, Mama Silva. Najivunia kuwa na mke bora na mke mwenye upendo.
Shukrani sana.
Asante sana.